Chemi chemi za uzima. Bwana Yesu alisema linda sana moyo kuliko vyote, kuliko vyote ulindavyo. Maana ndiko zitokako chemi chemi za uzima. Maana ndiko zitokako chemi chemi za uzima. Bwana Yesu alisema linda sana moyo kuliko vyote, kuliko vyote ulindavyo. Linda moyo, linda moyo wako kaka, kuliko vyote, kuliko vyote ulindavyo. Linda moyo, linda moyo wako dada, kuliko vyote, kuliko vyote ulindavyo. Linda moyo, linda moyo wako kaka, kuliko vyote, kuliko vyote ulindavyo. Linda moyo, linda moyo wako dada, kuliko vyote, kuliko vyote ulindavyo. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vyote. Linda sana, linda moyo wako kaka. Una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Linda sana moyo wako. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vyote. Linda sana, linda moyo wako kaka. Una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Linda sana moyo wako.
Mungu Baba upendezwa na mtu mwenye moyo, moyo uliotakaswa, moyo safi, moyo wa unyenyekevu, moyo, moyo uliopondeka. Mungu Baba upendezwa na mtu mwenye moyo, moyo uliotakaswa, moyo safi, moyo wa unyenyekevu, moyo, moyo uliopondeka. Hivyo basi tujiepushe na ya dunia hii, maisha yetu, mwenendo wetu, kusema kwetu kufanane naye. Hivyo basi tujiepushe na ya dunia hii, maisha yetu, mwenendo wetu, kusema kwetu kufanane naye.
Linda moyo, linda moyo wako baba. Linda moyo, linda moyo wako mama.
Linda kwa kuomba Baba,
Linda moyo, linda moyo wako kaka. Linda moyo, linda moyo wako dada.
Kwa kukesha mama,
Linda moyo, linda moyo wako baba.
utaweza.
Linda moyo,
Juu, tusimame juu, tusimame juu, tusimame juu.
Wakati mwingine ambao Bwana ametupa ili tuweze kusikia tena kutoka kwake. Majira haya tunaelekea kwa semina tarehe 29 mwezi huu mwishoni mpaka tarehe 2 mwezi wa 8. Kwa hiyo majira yote haya kila mmoja ajitahidi kuhakikisha anakuja na mtu mmoja wakati wa semina. Lakini ukileta mtu hakikisha mimi ninajua. Ukimweleza kiongozi wako aleti taarifa, wewe njoo moja kwa moja ofisini. Au andika kimemo tumpe mlinzi, mwambie kuna habari mimi so nimeleta mtu lakini unajua, nataka nikujue, nichochee karama iliyo ndani mwako. Haleluya. Ukija na wawili, ukija na watatu, njoo nao tu. Ni kipindi cha mavuno. Ugeni huu tarehe 29 tutakuwa na mgeni rasmi, atakuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Tutakuwa na mkuu wa wilaya, kutakuwa na mkuu wa mkoa. Tutakuwa na ugeni mzito mahali hapa. Na huko kote wachungaji wanasema wako watu wamejiandaa, hata wengine wameshaanza kufika hapa tayari kwa ajili ya semina wiki tatu kabla. Ni wiki tatu eh? Wiki tatu kabla wameshafika watu kutoka sehemu mbalimbali. Lakini nilikuwa naongea na watu wanatoka kila mahali, tutakutana hapa na Roho Mtakatifu ameelekeza uso wake mahali hapa. Kwa hiyo usikose kesho. Amini, usikose semina tarehe 29 mpaka tarehe 2 Agosti. Unanisikia kwa radio? Tayari watu wanaanza kupona, wanaanza kufunguliwa. Wako watu wamekuja kujifunza hapa ili waweze kuwa walimu wakati wa semina. Wametoka Kakerere, wengine wametoka wapi, wamewahi mapema, wamepiga kambi hapa. Wewe nawe unasikia kwa radio, njoo mapema. Kama unahitaji kuwa mwalimu wa wengine, tafadhali usikose. Unahitaji kuwa mchungaji, umekaa muda mrefu kwenye kijiji hicho kimekuchosha, njoo upate refresher course ili uweze kujua ya kupasayo kunena mbele za watu. Hapa baada ya kongamano hili la siku 5, wachungaji wanapelekwa kwenda kuwa wachungaji kwenye maeneo mbalimbali yaliyoko wazi ya kanisa hili. Usikose. Umekuja na wagonjwa, watume walete. Lete nguo zao, lete picha zao. Mambo yote ni kishao Kanani Bible Church. Kanisa sema amen ya nguvu. Unanisikia ukiwa Oman, kule Japan? Dada yule wa Japani anaitwa nani? Mwasita? Matilda, yes, Matilda. Uingereza kule Lili Nyota na kuona hapa. Naona huko Omani, naona Muscat, naona Saudi Arabia. Saa za Mashariki ya Kati ni sawa sawa, tunapishana saa moja tu na huku Afrika. Naona kwa wako live, naona huko kutoka Uingereza, kutoka maeneo mbalimbali, tunapishana masaa mengi lakini wako live. Australia kadhalika tunapishana masaa kadhaa, wao saa hizi naweza kuelekea labda usiku saa 2 saa 3 kule Australia, wako live. Hii ni Kanani Bible Church Karagwe, anayesema nawe ni Bishop Robert. Uko tayari kusikia wewe? Kwa YouTube uko tayari kusikia wewe? Kwa radio uko tayari kusikia wewe?
Kwa Facebook uko tayari kusikia wewe? Tuinamishe vichwa vyetu, tumuombe Mungu. Mungu wa mbingu na nchi, Baba wa Bwana, tunahitaji sana hekima na busara zako na uzima na uponyaji kutoka kwako. Tumesikia sana maneno ya watu hayana msaada kwetu, lakini leo tunakuinulia macho tukitaraji msaada wetu unatoka kwako. Tufungue macho, tufungue masikio, utulishe maneno yenye uzima ili tuweze kuketi pamoja nawe baada ya maisha haya katika jina la Yesu. Mtandao wa ibilisi ushindwe. Mtandao wa Freemason ushindwe. Bwana Yesu, tunapokea kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa, atakayechukua mateka atachukuliwa mateka. Atakayechukua mateka atachukuliwa mateka. Ufunuo sura ile ya 13 mstari wa 10. Ufunuo 13:10, Biblia inasema hivi: mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Somo hili refu sana, lakini tutajaribu kulikatiza tuone mradi upate kitu fulani kutoka kwa Bwana. Nisikilize. Tunapozungumza kuchukua au kuchukuliwa mateka, tunafahamu vizuri wakati wa vita vya Uganda na Tanzania miaka gani? 70 na kitu. Kwa hiyo wakati wa vita sio tu kwetu hapa, lakini inaweza kuwa vita sehemu mbalimbali, Kongo, Afrika, Ulaya, vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, vita ya Japani na sehemu zingine. Utaona kwenye vita ndiko adui yako akikushinda anachukua mateka, anakuchukua kuwa mateka wake wa vita, wanaitwa mateka wa kivita. Kwa hiyo ukichukuliwa mateka, unaweza kuchukua mateka hata nchi yote na rais wao na mfalme wao. Nyakati za Biblia, adui yako akikushinda alikuwa anamteka mfalme wa nchi, alafu anamlipisha kodi na watu wake. Kwa hiyo unafanya kazi, aliyekuchukua mateka na kupangia kiwango cha kulipa kodi. Manake manono yote ya nchi, kila kilicho chema cha nchi, dhahabu na vitu vingine vilikuwa vinaenda kwa mfalme aliyekuteka mateka. Ulikuwa unalipa kodi kwa taifa lingine. Kwa hiyo ulikuwa wewe kwenye nchi yako hakuna unachoweza kuendeleza zaidi ya kupata mlo tu wa siku na kadhalika, lakini hela nyingi ilikuwa inaenda kwa yule aliyekupiga, aliyekutawala, kwa mtawala wako. Na ndio maana kulikuwa na vita nyingi nyakati za nyuma, kwa sababu watu walikuwa wanataka kushinda ili wapate manono ya nchi, wapate kuwateka watu mateka. Wanawafanya kuwa watumwa wa mashamba, wanawafanya kuwa watumwa wa kuchunga ng'ombe. Wakikuchukua mateka, hali yako inakuwa mbaya, wanakutawala kwa shida, kwa virungu, wanakulisha chakula cha shida, unakuwa na maisha magumu sana mpaka siku utakapokukombolewa. Sasa kunakuwa na wakati Kama ni mwanafunzi wa Biblia, muda usingetosha, utakumbuka habari za mfalme wa Amoni alivyochukuliwa mateka. Utakumbuka habari za wafalme aliowapiga Yoshua akawakata vichwa vyao katika kitabu cha Joshua. Utakumbuka habari ya wana wa Israeli katika kitabu cha Waamuzi walivyochukuliwa mateka na mfalme Eglon, walivyochukuliwa mateka na Sisera. Naongea na watu hapa. Walivyochukuliwa mateka na wafalme mbalimbali hata wakawa utumwani katika nchi ya ugeni. Walikwenda Babeli kwa mfalme Belshaza. Ndio utakumbuka habari za kina Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel. Walichukuliwa mateka wakawa wanaishi nchi ya ugenini. Walichukuliwa mateka kwenda kufanya kazi Babeli kwa Nebukadneza, wakafanya kazi Babeli kwenye mashamba, kwenye huduma mbalimbali, kuchoma mikate, kutengeneza ngano, kuweka viwanda, kujenga majengo. Utakumbuka habari za wana wa Israeli walivyokuwa watumwa wa Misri, wakijenga mapiramidi, wakifanya kazi za mashamba, wakiwa wanafanya kazi zote za mjini, kuokota takataka na vitu vingine, kukata nyasi polini, kwa sababu wale waliwashinda. Mtu akikushinda unakuwa mtumwa wake. Naongea na watu hapo. Sasa kama uko vitani, kuna mateka wa kivita. Wakati wa amani mnaweza kubadilishana wale mateka. Ukaomba mateka wako na wewe ukabadilisha mateka. Jambo hili lilifanyika hivi karibuni, watu wakapeana mateka kati ya Iran na Amerika. Walibadilishana mateka wa miaka mingi, wengine wamezeeka, wako gerezani wamezeeka huko, wengine wanafia kwenye nchi ya ugeni kule walikotekwa. Kunakuwa na mabadilishano ya wafungwa. Wakati wa amani mnaweza mkakaa, mkanegotiate, mkazungumza, mkapewa mateka na nyinyi kwa kutoa kitu fulani. Wanafanya hivyo magaidi, wanafanya hivyo materrorist ambao huchukua wakawateka nyara wanafunzi, wakawateka nyara wafanyakazi fulani, wakawateka nyara watu fulani. Alafu ukitaka kuwakomboa kuna kikombozi ambacho unatakiwa kulipa ili utwae watu wako. Kwa hiyo magaidi hufanya mradi wa namna hiyo kwa pesa nyingi sana. Wanaweza kuteka meli kama pale Somalia, wanataka pesa. Sehemu nyingine hufanya biashara kama Kongo, wanawateka wanafunzi lakini wanataka kikombozi. Nchi kama ina utawala mzuri, mambo kama haya huibuka sana. Magaidi kama hutokeza katika nchi, wakateka shule, wakateka watu fulani wenye pesa, wakaenda kwenye shule za kimataifa wakachukua watoto wakijua baba zao wana pesa, watalipa kikombozi cha kutosha. Kama nchi haina uongozi mzuri huko legelege, basi mambo haya, makundi haya hupata nafasi yakawa makubwa, na serikali nyingi hutengeneza serikali ama jeshi ambalo liko imara, polisi imara, kuhakikisha inaondoa uchafu kama huu. Lakini nchi zikiwa zina vita, mwelewani, kuna machafuko, basi mambo haya hujitokeza sana. Na ndio maana kama taifa uhitaji kuomba sana tuwe na kiongozi ambaye ni imara katika nchi. Usipoombea viongozi kama Biblia inavyotuambia, ikiwa legelege serikali, ikiwa corrupt, kama ni watu nasikiliza matajiri tu, hali ya nchi huwa mbaya, na watu kama wenye hela huibuka, wakaonga polisi, wakaonga mahakama, wakaonga hata mfalme wa nchi, na hatimaye wao wakawa na sauti kuliko wanyonge. Mnyonge anakuwa mnyonge kweli, na mwenye nguvu anakuwa na nguvu sana. Tunamshukuru Mungu kwa nchi yetu ya Tanzania, tumepata jemedari rais wetu Joseph John Magufuli. Ndio. Najaribu kukueleza taratibu, lakini kuna mahali nataka kwenda. Ninauliza, tuko pamoja? Sijasikia, tuko pamoja?
Kuna mahali nataka kwenda, sitaki nikuache, nataka twende wote. Mahali kama hapa, mahali kama hapo, utaona mtu akikushinda unakuwa mtumwa wake. Yeye anakuwa na nguvu juu yako, anakuamuru ulipe kodi, anakuamuru ufanye hiki, ufanye unayoyataka, unafanya matakwa yake. Sasa utaona Biblia inaposema ukichukua mateka utachukuliwa mateka. Nataka nikueleze kitu kimoja, nisikilize tena. Mtu ukimchukua mateka huwezi kumtoa kwa nguvu mpaka jeshi lako liwe na nguvu sana. Na wakati mwingine ukiwa na nguvu kupita kiasi ukamshambulia yule mnyonge ambaye labda sio mnyonge, hana jeshi kama la kwako, ukamshinda, wale mateka ana uwezo wa kuwaua. Kabla kukimbia nchi anafanya nini? Anawaua wote na uwapati. Unaweza kuwa na nguvu kweli, lakini watu wameteka meli, wameteka shule, wameteka ndege, wameteka mtoto wako. Unaweza kuwa na nguvu ya kushambulia ndege ile yote, ama kushambulia ni kitu fulani, lakini utaona inabidi ujali uhai wa watu walioko ndani. Utalazimika ufanye mazungumzo na mtekaji, ingawa una uwezo wa kumshambulia, lakini alipokushika akukuwa sirehabi, yani amekushika mahali pabaya. Kwa hiyo unalazimika ushuke chini ufanye mazungumzo mezani, akwambie kuwakomboa watu hawa ni shilingi hizi na zilipwe mahali fulani, sehemu fulani, ili watu wako waweze kutoka. Naongea na watu. Sasa huwezi kumtoa. Huwezi kwenda Irani ukasema nataka watu wangu ninawatoa. Unaweza kusababisha wote wakafa ama wote ukawapoteza kabisa, badala ya kuwakomboa ukawaua. Kwa hiyo inabidi uwe mpole, uende nao hatua kwa hatua kwa hatua ili uwapate. Ndio unasikia kuna mazungumzo, baadaye wanakubaliana, wanakutana Geneva, wanakutana wapi, tunabadilishana askari kati ya nchi hii na nchi ile. Naam, sasa turudi kwenye ulimwengu wa roho. Mtu akichukuliwa mateka, kumtoa ni shida. Kwa mfano tunamuona Petro. Mtazame, alichukuliwa mateka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, mtu huyu alichukuliwa mateka na Herode. Angalia anavyolindwa mateka, mahali anapowekwa mateka. Hawakuweza kumtoa huyu mtumishi, si wanafunzi wake, si kanisa, si mtu mwingine yeyote, isipokuwa ilibidi wamwendee mtu mwenye nguvu, mwenye uwezo kuliko wao. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza, tutaenda hatua kwa hatua. Tuko pamoja? Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Akiona kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani. Tuseme wote, akamweka gerezani. Ndio, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Mtu huyo ameshikwa, ni mateka wa Herode, lakini tazama anavyolindwa, yuko gerezani, ana askari wangapi? Wanne wanne wanalinda mtu mmoja. Utamtoaje huyu? Kama kusingekuwa na nguvu ambazo ni supernatural, huwezi kumtoa. Huwezi, utaishia kulia tu. Angalia mstari unaofuata. Aha. Basi Petro akilindwa gerezani. Tuseme wote mpaka hapa. Ndio, yumo gerezani amelindwa. Kanisa liwezi kwenda, ikabidi kanisa itafute njia mbadala, liangalie nani mwenye nguvu, nani anaweza kumtoa huyu. Wakagundua yuko mmoja peke yake, Sio mganga wa kienyeji, sio maji ya upako. Yuko nani? Yuko Yesu. Wa kanisa, tuseme wote, kanisa likamuomba Mungu. Basi likaomba kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, yani walinzi mbele ya mlango wakalilinda gereza. Yuko gerezani, amefungwa minyororo, kuna walinzi mbele, kuna geti, kuna nini. Utamtoaje? Inabidi uende kwa mwenye nguvu. Mara baada ya maombi, tuseme wote mara. Ndiyo. Malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulikia mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo zako unifuate. Aha. Akatoka nje akamfuata. Wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona, naye alishakata tamaa. Tuishie hapo, nitazame mimi. Mtu huyu amefungwa, amelindwa na askari, ana minyororo, ni mateka, ana uwezo wa kujitoa. Anafikiri kesho nitakufa, mimi nimekata tamaa ya kuishi, maisha yangu mgumu. Akaona hana chaguo isipokuwa kulala tu. Asubiri, kwa sababu ameshaona Yakobo ameshauawa, Yohana ameshauawa, na yeye wembe ni amekata tamaa ya kuishi. Hana majibu ya maswali yake, ana minyororo, akifanya hivi minyororo. Anataka kutoka ndani awe huru, lakini haiwezekani. Ana minyororo, ana askari wanne wanne, ana geti limemwangalia, ana mageti kadhaa huko mbele. Atatokaje? Sio rahisi. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Wewe nawe unanisikia, kama una magonjwa yamekufunga kiasi hicho, jibu sio kwenda kwa waganga wa kienyeji. Jibu sio kwenda kwa manabii wanaotumia mafuta na maji. Jibu sio kwenda kwa hawa wanaotoa ubashiri. Jibu lako liko kwa Yesu peke yake. Kama hivyo umesikia semina na uko mbali, unabidi ufanye kila jitihada ujue msaada wako haupo kwa maji unayotumia, hayapo kwa mganga wa kienyeji. Umehangaika leo, umo gerezani miaka, umo kwenye shida miaka, una ukimwi miaka, una kansa miaka, watoto wako wamekuwa magangster miaka, na una jibu. Mtoto ni mkorofi, mtoto anakupiga, mtoto anakujibu vibaya, mama huna uwezo, yuko gerezani mtoto, huwezi kumtoa, unamwangalia mwanao anavyokujibu, unalia, una ufumbuzi. Petro aliamua kulala, we najua unaamua kukulia tu. Mwanangu, mimi nimekuweka tumboni humu, nimekuzaa. Anasema ungechelewa na mimi ningekuweka tumbo siri hapo. Kama usingenizaa mimi ningekuzaa kesho. Kwa hiyo hakuna kitu kipi hapo. Ole wako mama, unifuatilie katika masuala yangu, mdomo wako nitaukata. Mtoto anaweza kuwa jeuri ndani ya nyumba, mama ukakimbia, mama ukaacha nyumba, baba ukakimbia. Kama Amerika huko na nchi za Ulaya huko, watoto ni majeuri, wazazi hawana uwezo hata kunyosha mkono. Anamwangalia mwanaye anamharibikia akiwa nchi ya Amerika, anatamani kama angekaa Afrika, lakini uwezo hamna. Watoto wameharibika, magangs wanajibu wazazi wao, wamo kwenye magereza, hakuna majibu. Nataka nikuambie leo, jibu lako lipo kwa Yesu peke yake. Semina kama hii sio mahali pa kukosa. Njoo ujifungie mlimani. Hayo uliyoyafanya ya dunia umeyafanya sana, miaka nenda miaka rudi, hakuna majibu. Semina hii unataka kushinda uchaguzi, njoo ujifungie hapa. Yuko Yesu anaweza kukuweka juu kwa jina la Yesu. Petro akalindwa gerezani.
Askari wanne wanne, hana namna ya kutoka. Kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi, Mungu akamtuma malaika. Hiyo ni nguvu ambayo ni inapita mawazo ya binadamu. Malaika anaingia kwenye gereza, askari hawana habari. Hahitaji kufungua mageti, hahitaji kufungua milango, hahitaji kuomba ruhusa kwa askari. Anakwenda direct alipolala mtumishi wake. Ukiomba kwa juhudi, ukimwomba Mungu kwa juhudi, umelala gerezani, huna mtoto, umekata tamaa, umelindwa, malaika ataingia kwenye tumbo lako. Hahitaji kupasua mwili wako kama daktari. Ataingia kimya kimya, ataamsha kizazi chako kwamba amka uzae mtoto. Daktari mpaka aingie kwenye tumbo lako anahitaji akupasue. Yesu hahitaji mikasi. Ataingia jioni ya leo, ataingia mchana wa leo, ataingia asubuhi ya leo, ataingia usiku wa leo, ataingia kwako leo. Amen. Amen. Ndio. Akiingia ndani atamsha kizazi. Unajua wanawake wengi tunafungwa tukiwa tunatoka familia za kichawi. Kizazi chetu tunakuwa tumewapa Waamori, tunawapa wale wachawi, wanatuchukua tukiwa wadogo, hatuna bali, wanatupeleka kwenye mizimu kwamba baba, nimekuja, nimekuletea mtoto huyu, kwa hiyo nimekupa kizazi chako hiki. Uzazi ambao umepewa na Mungu wote unachukuliwa na mizimu. Ama unaweza usizae kabisa, ama ukazaa watoto wanakufa siku zote, unawapa Waamori. Unazaa na kwenda, unazaa na kwenda, unazaa na kwenda. Saba. Hicho chote ni kizazi ambacho Mungu alikupa cha kwako, lakini wazee wako wamekiuza kwa Waamori, wamekiuza kwa mashetani, wamekiuza kwa mizimu. Una watoto, mayai yote yamechukuliwa. Leo simama muombe Yesu. Leo simama muombe Yesu. Mwambie Mungu nataka uzazi wangu. Mwambie Mungu nataka uzao wangu. Mwambie Mungu nataka wanangu. Mwambie Mungu nataka watoto wangu. Leo ukimwomba inawezekana. Amen. Amen. Keti tena. Petro amelindwa, hakuna majibu. Kanisa likamuomba Mungu. Hawakwenda kwa waganga hawa. Hawakwenda kutafuta maji. Hayakuletwa maji kumwagiwa wala kutawaza wala kupika. Hazikuletwa chumvi. Malaika baada ya maombi, malaika anakwenda straight. Petro, nyanyuka. Wewe kilema, tembea. Wewe kiziwi, sikia. Wewe tasa, pokea mtoto. Wewe uliyepoza, tembea. Wewe mwenye kansa, twende. Alafu malaika anatangulia, amesema Petro njoo. Petro njoo. Petro njoo. Leo Yesu anakuita. Leo Yesu anakuita. Katika jina la Yesu. Tuketi tena. Malaika akisha kutangulia anakuambia nifuate. Kwa hiyo vita si ya kwako tena, ni ya nani? Malaika yuko mbele na kutangulia, na wewe unaenda nyuma tu, una enjoy tu, unawacheka maadui zako. Angalia Biblia, kilitokea nini baada ya Petro Kumwambiwa ondoka upesi. Mstari wa ngapi? Wa 10. Minyororo imelegea. Aha. Mstari ule wa 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo zako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na, bali alidhani kwamba anaona maono. Hii ndio miujiza inavyokuaga. Unashangaa tu umetembea, unashangaa tu una mimba, unashangaa tu hata mimba imeingia huna habari, hata hujui iliingia lini. Allah. Ha. Biblia inasema, na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katikati ya njia moja, mara malaika akamwacha. Amen. Sikiliza. Sikiliza, tazame mimi, achana na Biblia yako. Hapa alipotangulia malaika mbele, kila kitu kiko shwari. Kila beria inaachia. Kila kizuizi kinaachia. Walinzi wote wamedondoka huko. Wachawi wote wamenyanyuka wenyewe, wanakupa njia. Geti limefunguka, unaenda kama mfalme. Unaenda kama mfalme. Unaenda kama mfalme. Mshike jirani yako, mwambie hapana chezea Yesu wewe. Wewe unahangaika na maji na mafuta. Oh, kuna maombezi hapa. Kuna nabii ametoka Ulaya, kuna nabii ametoka Uganda, anakwambia ulipe hela, unaibiwa tu. Hujui Biblia, una maarifa. Ndio maana unafunga safari kutoka state moja hadi nyingine kufuata nabii wa uongo, na unamlipa gharama zote, na unarudi na maradhi na magonjwa, kwa sababu hamtaki kukaa kwenye neno. Neno ndio mwanga, ndio taa ya njia yetu ya mbinguni. Kama yako makanisa yafundishi neno, tuame. Labda nisikilize, nisogee mbele. Turudi kwenye pointi. Mateka ukimchukua hana uwezo wa kujitoa, anakuwa hapo. Kwa hiyo tunapozungumza mateka ni kwamba unaona Ibilisi naye ni hivyo hivyo, amechukua wanadamu mateka, anawafunga kwenye minyororo kwa askari wanne wanne walindwe. Amewapa mizigo ya kubeba, anawatesa kwa ulevi, anawatesa kwa uzinifu, anawatesa kwa uongo, anawatesa kwa waganga wa kienyeji. Wanahangaika na mizigo ya uasherati wao, wanahangaika na mizigo ya wana ukimwi, wanahangaika na ilizi zinapumua, wanahangaika na kutoa watoto wao kafara ili waweze kushinda uchaguzi. Wawe wanasiasa maarufu, wawe wanamuziki maarufu, wawe waigizaji maarufu, wote unaowaona wachezaji maarufu, wanaenda kwa shetani. Shetani amewapa mizigo. Hakuna kitu cha bure kwa shetani, lazima utoe kafara, unegotiate naye. Na shetani anaangamiza kizazi kwa sababu hana huruma. Wewe ni kama mtumwa wake tu. Mtu yote ambaye zamani uliposikia mabwana na watumwa, watumwa walikuwa wanapata shida kweli, wanapigwa mijeredi, wanapigwa mateke, kufa ni kama anaua inzi tu. Ukishindwa njiani, umebeba mnyororo, umebeba pembe la ndovu, umesema nimechoka, ninahitaji maji, anaambia tembea, mjeredi, tembea, tembea, oh, piga risasi, anakutwanga risasi, anakuacha huko. Wengi walifia njiani, wengi. Hana habari na wewe.
Wakati wa Waarabu, wa Wazungu hawathamini wa Afrika. Wanaona kama kuku tu kukua, hakuna mashtaka, hakuna mahakama, unakufa, anatoa ripoti kwa bosi, nimemuua. Ni mtumwa wangu, nimemuua. Hakuna kesi, hakuna mahali pa kukaa. Kwa hiyo walikuwa wanaonekana kama kuku tu barabarani. Ibilisi naye akishachukua mateka, hatuna thamani kwake, ni kama kuku tu. Tuko kufanya kazi zake. Kwa hiyo ukienda Freemason ukapiga magoti ukapewa kuwa mwanamuziki bora, una mateso. Waulize wote wanaoimba, waulize wote wanaoigiza, waulize wote wanaoenda kutafuta dawa kwa Ibilisi, wana mateso. Waulize wote wanaouza maduka yao kwa kutumia ndagu ama kafara, wana shida, wanafanya wasiyotaka. Kuna wakati wanataka kutoka hawawezi. Umetekwa, huwezi. Unataka kujifungua, huwezi. Unataka uache kuimba kabisa umtumikie Mungu, huwezi. Unataka uache maigizo umtumikie Mungu, huwezi. Wewe ni mateka. Wote hawa ni mateka, wametekwa. Unajua kitu kuingia, Ibilisi alipoingia katika bustani ya Edeni aliingia kidogo kidogo, kuja kumtoa kazi kubwa sana. Unaenda, mtu amekutegea mtego, unaenda kula kidogo kidogo, unaona mambo safi, hindi la kwanza, la pili, kamba ikisha kushika, kuja kujitoa ni kazi ngumu sana. Malaria inaingia kwa mbu mmoja tu, kanapiga namna hiyo, unaona kawaida, ikishaingia kuja kuitoa ugonjwa wote ule ni shida. Peleka hela benki, ukizipeleka unakaribishwa kama mfalme, unapewa kiti cha mbele, unapewa mahali maalum, unakaribishwa. Kuja kuitoa ni hela yako mwenyewe, lakini kwenda kuitoa inabidi uite mashahidi. Umeweka nyingi, huwezi kutoa nyingi kama ulivyoiweka. Ungetuambia mapema, saizi mpaka kwanza tumuone bosi, benki yetu ndogo haina uwezo wa kutoa hicho kiasi cha hela, nenda benki fulani. Kuja kuitoa ubonyeze namba hizi hizi, kadi yako inamezwa. Ukienda pale ukiambiwa unataka hizi hela upange foleni, umeiweka vizuri, kuja kuitoa ni shida. Amen. Watakuwekea masharti, wakati mwingine itakuwa shida, utapanga foleni hapo, ni shida hapo, ni shida hapo, lakini umeiweka vizuri tu, vizuri tu. Kuja kuitoa ni shida, upange foleni, mashine inakupangia mwisho 400,000, mwisho 800,000, mwisho milioni. Jamani, nimeweka milioni 80 humu, nataka milioni 40. Hizi hazitoki mpaka ndani, tunakukata kiasi hiki. Jamani, mbona nimeweka bure kabisa? Kutoa ni nini? Ni mtihani. Amen. Kwa hiyo ukishachukuliwa mateka, kutoka ni shida. Ndio maana unaona hawa ndugu zetu, watoto wetu wanaosali makanisa yanayoabudu sanamu na sehemu zingine, kuwatoa ni shida. Wameingia kidogo kidogo, anafundishwa fulani fulani, Bikira Mariamu na nani. Vikisha ingia hivyo, minyororo ikisha mshika hiyo, kuja kumtoa huko ni kazi kubwa sana. Aliyeenda kwa nabii wa uongo, kuja kumtoa ameshachukuliwa mateka. Unajua ukienda, unaenda kidogo kidogo, kama unaenda kuombewa, ukishakubaliana na masharti ya pale, ukachukuliwa mateka, kuja kutoka, hata mtu akwambie vipi wapi, sawa sawa na kwenda kuchukua msukule kwa mchawi. Unaweza kumuona huyo hapo, lakini hatoki. Amen. Kuja kumtoa mtu kwa nabii wa uongo, wameshamchukua mateka zamani. Biblia inatuambia tuangalie sana tusichukuliwe mateka. Yaani unaweza kuchukuliwa mateka ukaenda kwenye dhehebu ambalo sio sahihi kabisa, uende mbinguni kabisa, lakini kutoka hapo utoki. Hata tukikwambia hili dhehebu utaenda mbinguni, unasema hili ni dhehebu langu. Neno hamna, Biblia hamna, kuna hadithi za nyani na ngedere. Lakini huko hapo wanafundisha vitu ambavyo havimo kwenye Biblia. Shetani ana uwezo kuanzisha dini yote na akachukua watu mateka tu, akawafunga tu. Ndio maana naona watu wananyolewa nywele, wanawekwa unga. Wengine wanaambiwa kanue soda, wanakuja na soda, wanamiminwa na nabii.
Anawaminia soda, wanaoga eti mikosi iwatoke soda. Wengine wanalishwa kinyesi, wengine wanalishwa nyasi, wengine wanaoga, nabii anaoga maji ndio anawapa wanywe, vitu vichafu. Lakini unaona mtu mzima huyu na heshima zake yuko, daktari yuko, mfalme yuko, unaona mama huyu yuko. Wakati mwingine unalia, watu wa Mungu, watu nyinyi hamuoni, wapo wametekwa, wametekwa nyara, ni mateka. Wanaenda tu namna, wanapanga foleni. Busu kiatu cha mchunga, cha nabii Bwana busu. Anakanyaga vumbi, haya. Mnalamba mpaka chini. Mkienda foleni anakanyaga tena vumbi, haya. Watu wako wanalamba tu. Wanalamba tu. Ukikaa mahali unaweza kukalia. Watu hawa kwa nini wamechukuliwa? Ukisha kuwa mateka huna la kufanya, wewe ni mtumwa tu. Inabidi ufanye mapenzi ya bwana wako. Kwa hiyo ukienda kwa manabii wa uongo wanaotoa unabii, unaenda kwenye kanisa, hakuna neno, ni unabii tu. Anafunua andiko hili, anazunguka zunguka hapo lele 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 lele, akimaliza aya ni saa ya unabii. Watu wanaanza kutabiriwa, wanaanza kutabiriwa. Hawana chochote cha ziada, hawafundishwi neno. Mahali ambapo nakuta Biblia ifundishwi vilivyo, ujue safari ya mbinguni hapo hamna. Hilo basi ulilomo hamuendi wapi? Mna safari nyingine mnayoenda. Mnadanganywa kwamba tunaenda Amerika, lakini hiyo ndege inaenda Saudi Arabia. Amen. Ukiwa mule hujui chochote, unaambiwa vipi bwana, jirani yangu vipi? We are going America. Mwisho wa safari ndio utajua kwamba uko Saudia, uko Muscat. Mwisho wa safari ukifa ndio utaona huko motoni. Hey, nimefikaje huku? Ndege uliopanda ulidanganywa. Kama huko ndege haiendi mbinguni, shuka. Toka. Kama mahali ambapo kazi yao ni unabii tu. Biblia mna mchungaji yupo, lakini hafundishi neno la Mungu. Unaingia mule na masuruali mtoto wa kike, unaingia na mawigi, unaingia na swaga za shetani, unaingia na nywele umenyoa kiduku, umesuka nywele, unaingia na majinzi na madengris, umevaa milegezo, ukiinama nguo ndani inaonekana ndio fundi mitambo, wana vinguo vimewabana, alafu ndio wanainama kwenye maswichi hapa, wanaonyesha nguo zao za ni mateka wa ibilisi hivyo. Na wewe uko humo, oh tunamwimbia Bwana. Hakuna Yesu wa kweli hapo. Ni burudani tu za kawaida, bora hata ungeenda kwenye ukumbi wa dansi. Hakuna tofauti. Humo tu nabii akimaliza, ehe, Mungu amenionyesha dada fulani, Mungu amenionyesha kaka fulani, kule nyuma. Nendeni kwenye neno. Nenda kanisa ambalo unakaa chini, unajifunza Biblia, unaipekua mwenyewe, andiko kwa andiko, mstari kwa mstari, kanuni juu ya Allah. Ukisha kulia kwa watu wanaotoa unabii, unaharibika, huwezi kuambiwa. Kila mtu ni nabii. Mungu amenionyesha, Mungu amenionyesha. Hivi Mungu anakaa na kuonyesha tu vitu vya kijingajinga hivyo? Mungu ameshatoa. Zamani hatukuwa na Biblia. Kwa hiyo Mungu alikuwa anazungumza na manabii tena special, manabii maalum walikuwa wanaambiwa kwamba Amos, nenda kwa fulani mwambie haya na haya. Nenda kamwambie mfalme Elisha haya na haya. Kuna kitu kinatokea Sauli hiki na hiki. Samueli, Sauli anakuja, tazama ana ng'ombe wako mahali fulani, anatafuta ng'ombe, babake ameacha kufikiri habari ya ng'ombe, sasa anafikiria habari ya mtoto. Anamuonyesha mambo yajayo madogo madogo. Alipotengeneza Biblia ikakamilika. Ni karibu mambo ya ndoto Mungu ameachana nayo na unabii kabisa. Unatakiwa ukae chini ujifunze Biblia. Hii ndio ramani, ndio kitabu cha kwenda wapi? Kaa, tafuta kanisa ambalo neno linafundishwa, mchungaji anakufundisha. Anaja kukuambia wewe umefanya uzinzi, wewe umeiba. Fundisha neno tu. Fundisha neno tu. Roho atasema nao. Yesu alipomwendea akaandika chini, wewe umezini jana, wewe umeiba jana. Aliandika chini tu, kila mmoja anahukumiwa.
Huwezi kwenda kwenye kanisa ukaanza kutaja wewe umefanya vile, wewe umefanya vile, wewe umefanya vile, umefanya vile. Wewe zungumza neno, neno litamgawanya na kumweka sawa. Lakini kigezo cha kusema nina ndoto, ninaona huyu baba anamuonyesha matatizo yangu, kukuonyesha matatizo yako bila ufumbuzi ni sifuri. Mtu mmoja ananipigia jana kutoka huko Amerika, anasema baba mchungaji, yaani nabii nimeenda kanisani, tumesali, tumeanza unabii, akanionyesha, akaniambia maziwa haya na haya na haya na haya, alafu anayekuloga ni fulani, anayekuloga ni fulani, alafu nipe vitu hivi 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 ili niweze kuvichukua. Nikakataa kwa sababu nishawahi kusikia neno hapa kwako unafundisha. Nikakataa. Kanisa lote limejaa unabii, kila mtu anaona ametoa ndoto. Yaani ukishaingia kwenye makanisa haya na wewe utaanza kuona hivyo hivyo alivyo babako na wewe ndivyo utakavyokuwa. Na wewe unaanza maono, na mimi nimeonyeshwa, na mimi nimeonyeshwa. Kila mtu ndani ni ndoto, ni maono, Bwana amenionyesha, Bwana ameniambia. Vikanisa kanisa hivi havina neno. Ni maono, hawana mchungaji anaweza kuambia hii ni pumba na hii ni mchele. Kila mtu anaona tu Mungu amenionyesha, amenionyesha. Kanisa lote linaharibika. Kila mtu anaona, huyu anaona, huyu anaona, huyu anaona, huyu anaona. Kwa hiyo unakuta kanisa lote limeharibika. Hawa wachungaji wengi hawa ni wachungaji wa pesa tu. Wanaanzisha taasisi kwa ajili ya kupata hela tu. Hawana nia kumpeleka mtu mbinguni. Kwa hiyo unakuta mchungaji mwanae ndio amevaa mamilegezo, mwanae ndio amevaa manguo mafupi, mama mchungaji ndio ana mawigi, amewekea mawigi hapa ya India, hapa katikati ameweka ya Saudi Arabia, huku juu ameweka ya Marekani. Sasa huyu mhubiri hawezi kuhubiri chochote kwa sababu mke wake ndio anafanya hayo. Kwa hiyo unakuta hata akienda kwenye neno ili analikwepa. Mtoto wake ndio yuko ni gangster, ni mkorofi mtaani, hilo neno analikwepa. Kwa hiyo yuko pale kwa kusanya, kutafuta michango tu, tunataka hiki, tunataka kile. Neno hawalishi, nyinyi kazi yenu kupeleka tu hela, lakini hamshibi. Toka. Narudia tena, toka. Waacheni hao wachungaji wakae peke yao. Waache walie, baki peke yako. Nuhu alikaa peke yake na watu wanane. Lutu akabaki peke yake. Akaachana na mke wake, akaachana na kila mtu aliyekataa aliachana naye, akabaki peke. Hata kama una dhehebu, baki mwenyewe, fuatilia kwa YouTube, jiandae, Yesu anarudi katika jina la Yesu. Utafungwa fungwa na dini ambazo zitakupeleka motoni. Utatoa sadaka hapo, mwisho wa siku unaenda jehanamu. Bora ukae mwenyewe. Naongea na watu. Swala la mhubiri kuona ana tofauti na mganga wa kienyeji. Mungu alituzuia usiende kwa wanaobashiri. Kulikuwa na ubashiri, ndugu zangu. Mungu akapiga marufuku usiende kwa wanao pepo wa utambuzi. Kuna pepo maalum anaitwa pepo wa utambuzi. Pepo hawa hutumika sana na waganga wa. Ukifika kwa mganga, pepo la utambuzi, mganga anakuwa hana habari, analipandisha, alafu linaona matatizo yako. Anaona kabisa mbuzi zako zimeibiwa, anayekuloga ni fulani, anakuletea mafarakano tu kati ya mama mkwe na mama fulani, akimaliza anakuibia hela. Alafu ufumbuzi ana. Wachawi wengi wanapaa juu, wanajua matatizo ya watu na nyumba za watu kwa kutumia aina hii ya pepo. Hebu njoo mama mmoja hapa. Yule mama anaitwa nani yule? Yule alikuwa anatushuhudia Jumapili iliyopita, alikuwa mchawi. Hebu njoo hapa. Yuko wapi? Ah, sio huyo, yuko mwingine. Huyo atakuja wakati mwingine, muda sio rafiki sana. Nataka sample moja tu. Huyo mchawi mwingine, alikuwa mchawi mwingine mwache huko. Tunataka yule ambaye aliwahi kusimama hapa. Nimepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge yake shetani. Oh, nimepewa. Oh, nimepewa wa mamlaka kukanyaga nge na nyoka, mamlaka yake shetani ime. Oh, nimepewa. Piga makofi, piga makofi.
Nimepewa. Oh, nimepewa. Amen. Nimeshindwa. Huyu mama akiwa kwenye mchakato wa kuachana na habari za uchawi, anasema ile Jumapili iliyopita ile hakutoa ushuhuda vizuri. Unajua wachawi wengi hawawezi kutoa ushuhuda vizuri. Ndio maana ukiona mimi nawauliza na wajua, kwa sababu nimekutana naye kwenye ofisi mara nyingi, mpaka apone kabisa ni mpaka anapokuwa wazi kusema yote. Siku akisema yote anapona siku hiyo hiyo. Lakini akificha haya, akaficha haya, akaficha yale, atapata nafuu tu, lakini yataendelea kumtesa kwa sababu yatajua bado unatupenda. Huyu mama akawa ameficha vitu fulani. Baadaye akasema, lakini nataka nimuone mchungaji Robert, nimwambie. Mimi hata ukiniambia kule hainisaidii. Nataka ushuhudie nilikuwa mchawi na sasa nimeacha, na nilikuwa na paa na roga kwa mikono, roga, nimeua, nimefanya nini, nimefanya nini, nimekula nyama za watu. Mimi sio nilikuwa kwenye ndoto ninaota. Hakuna mchawi anayeota hivi hivi. Wote wanapaa huko huko na wanajua kabisa. Asa baadaye anazungumza, uchawi alipewa na babu yake, amekalishwa kwenye kinu chini, sio akapewa vitu gani, akachanjwa kwenye bega, ndio chanzo chake cha kuanza kukuroga. Kwa hiyo taarifa zote za huyu mama kujua kwamba wewe unamsema, unamtukana, anajua kupitia kwenye bega. Taarifa zinakuja hapa ya kwamba huyu mama unayemwona anakusema vibaya, huyu mmeo huyu sasa hivi ametoka au yuko mahali fulani, anazipata kutokea kwenye kuna kwenye pale alipozindikwa pale, taarifa zote anakotaka kwenda zote anazipata kutokea hapo. Eh? Sio huyu, ni yupi? Sio huyu. Hebu mlete huyo na wewe hapa, na mtakuwa ni wale wale tu. Haya. Njoo. Taarifa nilikuwa nazitoa ni za huyu sasa. Wewe subiri kidogo. Wewe subiri kidogo. Nilikuwa nazitoa ni za huyu. Alikataa kusema Jumapili. Sasa anaeleza uchawi alivyoupata. Taarifa zote anazipata kutoka kwenye bega. Amen. Anajua kila kitu. Hebu tueleze inakuwaje? Jina lako nani, unatoka wapi?
Mimi jina langu naitwa Lanisi Projestus, natokea Muleba, kitongoji cha Michindo.
Okay.
Mimi kipindi niko mdogo nilikalishwa kwenye sufuria ambayo lina masizi na babu, ila sasa hivi hayuko hai. Nikalishwa kwenye sufuria lile, nikachanja chanjo, akaniambia usile zinyantula,
Tura, okay. Sawa. Nyanya chungu.
usile
Nyanya chungu au mnahitaji? Entura ni nini Kiswahili?
sijui wanazitaje kwa Kiswahili, sijui.
Haya. Ni vidude fulani hivi vina rangi ya njano.
Aliniambia eti nisile, eti nikila eti dawa zinaisha mwilini. Alikuwa ananidanganya.
Ndio alikusimika hivyo. Kwa hiyo hapa begani kulikuwa na nini?
Hapa begani, na maana zile chanja alikuwa ananichanja chale zile.
Zinaonekana? Okay, sawa. Nimeziona hapa chale.
Alikuwa anasema hivi usile zile nini ntula.
Entura, sawa.
Alafu ile sufuria wasilipikiemo, hawakulipikiamo.
Hiyo sufuria hawakuipikia tangu siku hiyo. Kwa hiyo taarifa unazipata kutokea hapo.
Kwenye bega hili mtu akiwa ananisema ananisengenya, nikamwangalia. Alikuwa kwenye bega hili hapa.
Unapata taarifa hapo. Ukimtazama tu hivi unapata taarifa hapo. Mumeo unapata hata ukiwa huko mbali mumeo unajua.
Mume wangu hata akiwa ameenda kama stesheni, kama vile anakaribia kufika, napata taarifa kwenye bega hili.
Okay. Okay. Kwa hiyo unapata taarifa za watu wote wabaya wako unawapata kutokea hapa.
Napata taarifa.
I say. Kwa hiyo umekuwa hivyo. Hebu nataka tu leo dada nani unaitwa?
Ranisi.
Leo nataka unishuhudie hivi kidogo tu, lakini anayo mengi. Ulivyokuwa unapaa, ulivyokuwa unaroga, yote anayo. Lakini leo nitaka ili ushuhuda huu unisaidie kwenye somo ninalofundisha hapa. Amen. Lakini endelea kwa huyu dada analia, anatubu tangu afike hapa, analia tu. Analia tu.
Lakini samahani, lakini babu alikuwa na mizimu.
Mizimu Ndio utakuja kusema bado muda tu kagobile, baba ulinzile kidogo. Muda hujafika, atasema mengi. Tukianza kufunguka hapa aseme huenda muda nilioukisia utaisha. Kwa hiyo leo nitaka kwambie, tunaona naye ana taarifa anazitoa zote, anazijua. Mume wako yule kule anawaza nini, huyu unamsema anajua. Na nabii wa uongo naye akishaenda kuzima akafanya mikataba, naye anakuwa na uwezo wa kujua matatizo yetu. Unaongea na watu, anaweza kawekwa dawa zile, kwa sababu ni lazima shetani akusimike, ukubaliane naye, utoe kafara, alafu na wewe unakuwa na uwezo wa kuona. Ndio maana ikifika saa ya utabiri, jini linapanda, anaona yule kule, yule kule. Una shida, baba yako ametoka sehemu fulani, ukoo wako uko hivi na vile, biashara unafanya hii biashara haifanikiwi, unashika mimba hazitoki, mimba ilitoka jana, baba, baba, baba. Anayefanya kazi ni pepo, anajua matatizo yako. Sasa tatizo la watu wanakuja kuibiwa ni pale ambapo anasema ameniambia mambo yangu. Sasa akishamaliza kuambia ukaona ni kweli, anakwambia toa hela. Makamuzi ndio yanapoanzia hapo. Utatoa milioni, utatoa 300,000, utatoa 400,000. Wengine mpaka leo mtu mmoja ninamsikia ana diary imejaa utabiri wa mhubiri, hajawahi kupokea jibu hata ile. Ila ametabiriwa tu, anaandika anaandika, limejaa. Anaambiwa kesho utaenda Ulaya, kesho utaenda Amerika, kesho kuna mtu anakuletea hela, utashinda ubunge, utafanya hivi na vile. Hakuna lilofanikiwa hata hili. Lakini kapoteza hela nyingi sana. Kwa hiyo hawa wanawashika mateka kwa sababu wanawaambia mambo yao, mbuzi zako kaziba fulani. Anaweza akaona, lakini hana ufumbuzi. Huyu anapata taarifa zote. Mwingine anajua hata hii gari usipande, hiki chakula usile, hapa umetegewa uchawi, hapa usipite. Lakini kuweza kujua hivi mpaka uingie kwa shetani usaini. Na wote wanaosaini wana shida ngumu sana. Au manabii unaowaona wanatoa kafara, kama sio watoto wao ni washirika wao. Unakuta gorofa limeanguka limeua wote, mara kanyage mafuta mnakufa wote, mara waumini wanapotea ndani ya kanisa tu katika mazingira ya kutatanisha. Watoto wakija kanisani wanapotea, wanatoa kafara, wanakubaliana kwamba ikifika miaka mitatu utafanya bila matatizo, mwaka wa 4 ni mwaka wa sadaka. Mimi sijui hata kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo unapoenda kuwa mshirika kwenye makanisa kama haya, ujue siku moja utatolewa sadaka. Umeshaingia kwenye kiganja cha Ibilisi. Na ndio maana kutoka uwezi, unatamani kutoka lakini inashindikana. Na Ibilisi, dada moja anasema nilipoanza kukuwaza kutoka, nikasema nitoke hapa, alinifuata akanitokea, akaniambia wewe unafikiri unaweza kutoka hapa? Huwezi kutoka hapa, siku ukitoka utakufa. Nikawa hapo mtumwa. Siku ukimstukia mhubiri yule nabii wa uongo anakuja kwako kwa njia yoyote na utamuona kitandani. Huwezi kuniacha mimi, kwa sababu umeshakunywa maji yake, umeshapaka mafuta, anakuona uko kwenye listi. Kama hujafa leo utakufa baada ya miaka michache. Tokeni hapo mkimbie. Toka hapo mkimbie. Usichukuliwe mateka. Natamani kusema hata kwa machozi. Ukisha kaa kwa manabii wa uongo hawa, hawana tofauti na huyu. Wanaona, lakini hawana ufumbuzi wa jambo. Ndio tofauti hiyo. Anaona, ana ufumbuzi wa tatizo. Na anaona wote mnaotaka kumwendea kinyume. Anawaona, anaweza akawashughulikia. Ndio maana ukienda kuhubiri, ukasikia mhubiri anakuambia okoka leo, saa iliyokubalika ni sasa, unatakiwa uokoke kweli. Kwa sababu shetani akishajua, ukiahirisha ukasema nitaokoka siku nyingine, wakati mwingine, shetani akikujua kwamba mateka wake unataka kuondoka, anafanya nini? Anakuua. Amen. Anakuua au anakuongezea ulinzi usitoke. Kwa ndio maana ukisikia tu injili, fanya maamuzi siku Hiyo hiyo unasalimika. Lakini ukisema subiri, taarifa zikamfikia, huyu anataka kutoka mateka au wawe. Unakuta muda mfupi, kama ulipewa miaka 10 ya kuishi, unaishi mitatu tu, unasema huwa asija akaokoka huyu. Unakufa bila kuokoka, unaenda zako motoni. Saa iliyokubalika ni sasa. Ukifanya maamuzi sasa, badilika sasa. Mwenye masikio. Kwa hiyo dada huyu yuko tayari kusema yote. Ndio maana siku ile mimi nikamzuia, kwa sababu nilijua huyu hata niambia kweli. Lakini sasa amefunguka, yuko tayari kusema. Huyu alisema, sogea mwanangu hapa, mtumishi wa Mungu sogea. Huyu alisema yote kiasi, bado yako hajayasema. Lakini wako hapa hawataki kazi za uchawi. Amen. Wanataka mabadiliko kabisa. Lakini wanatatanishwa, wanashindwa kuwa wazi tu kidogo tu. Lakini kadri wanavyoendelea kuwepo, Mungu atawafungua. Amen. Mungu atawafungua kabisa, mtoke hapa muwe watu wengine kabisa. Huko mlikotoka ni mbali, kilomita 200, 300. Mmekuja kutafuta msaada hapa. Sasa maelekezo ya Bishop Robert, mbadilike, muwe radhi kuzungumza iliyo, na mtotoka hapa mkiwa watu wengine. Wale wanaotaka kuwachoma moto, kufanya nini, zile roho zote utakuta zimeisha. Unanielewa? Unanielewa? Haya, mbarikiwe na Bwana. Taendelea kuombea hapa. Tuko kwenye operation. Makofi wanapoketi hawa watumishi. Naongea na kanisa hapa leo. Niseme nisiseme? Manabii wa uongo hawa wanawachukua watu mateka. Namna ya kuwatoa watu walioko kwenye dini, lazima kanisa limuombe Mungu. Hawezi kutoka. Unamshuhudia kabisa babako, hata anaweza kuwa mwanao, unamwambia twende nako sali, hataki. Anaona askari mbele, anamzuia. Hataki, mama yako hataki, baba. Ndio maana tunahubiri wachungaji, wazazi hawajaokoka hawataki. Tunahubiri viongozi, ndugu zetu hawajaokoka hawataki. Wapo kwenye ni mateka wa ibilisi. Ndugu zetu wamefungwa huko kwenye minyororo. Sisi tuliookoka ndio tumepewa neema, ni askari wa Yesu, twende tuwakomboe. Lazima kanisa liwe na harakati ya kwenda kushuhudia, kufanya mikutano, kupitisha gari kwa matangazo. Juzi tumepitisha gari kwamba bishop anarudi, tumepata ni watu si wanne si watatu wameokoka moja kwa. Kama tusingeenda wasingesikia. Tukikaa tu tukafunga vilemba tukakalia mabenchi, hatufanyi kazi ya Mungu. Mungu ametutuma twende. Kuna watu wamechukuliwa mateka, twende tu negotiate, tuwalete kwa utaratibu ili minyororo iwalegee, vifungo vyao vilegezwe. Ndio unakuta wameokoka. Kama mimi na wewe, kuna mtu alitembea, kuna mtu alituambia, kuna mtu alilipa gharama. Na wewe lipa gharama katika jina la Yesu. Na ndio maana semina hii tunatakiwa twende tulete watu. Lipa gharama. Kumuokoa mtu ni shughuli, lazima uvimbe, lazima utoe. Toa mafuta petroli, toa chakula cha mafundi, cha semina, lete nyama watu wale, toa ng'ombe, toa mbuzi. Na washukuru watu nje, majina yao nimesahau kidogo, lakini wengi hawataki kusemwa. Mmoja alituma dola 30 kwa ajili ya chakula, mwingine alituma dola, mwingine anasema naomba wageni wote unaowapokea nyumbani kwako Bishop, kama ni maaskofu kadhaa, kama ni wageni kadhaa, bajeti yote ya chai kwa siku 5, mwambie mama anipigie anipe. Baada ya kusema hivi tukamtumia kwamba ni dola 200. Amen. Dola 200 au zaidi kidogo ya hapo. Lakini akasema naomba bajeti yako tu. Mwingine ukaa kule waza, wale wote ambao wataalikwa na Bishop Robert kwenye semina, waalikwa wote nitawalipia ada. Hata kama haupo, ni mchango wako mkubwa mno. Hilo shirika Mungu akitoa thawabu na wewe utapata katika jina la Yesu. Ukiwekeza kwenye timu ya mpira kuna gawio. Kama uko Manchester, uko Simba, hisa zikiiva unapewa, kila mwekezaji anaitwa. Ukiwekeza benki ya CRDB, ukiwa mwekezaji NMB, kuna wakati kikao kinaleta kuangalia faida. Serikali ikiwekeza kwa wenye mitaji ya simu, mitaji ya vitu fulani, makampuni fulani, ndio maana unasikia rais anadai gawio. Anapewa gawio linaingia.
Utatafuta kampuni nzuri kama hii ya Kanani, wekeza. Sisi hapa tuna harakati, hatusinzii asubuhi, mchana na jioni. Leo tuko hapa, kesho tuko pale, tuna mikakati rundo ya kumtumikia Bwana. Mpaka kuja kuzeeka tutakuwa tumetumika kweli kweli. Aliyoko hapa uwe tayari kuchemka, kwa sababu mimi kamanda nilio mstari wa mbele niko tayari kuchemka. Utakuta tuna hiki, tuna kile, usipate shida, wekeza tu. Ukiambiwa kuna mixer wekeza, ukiambiwa tuna kile wekeza, ukisikia tuna kuni wekeza, ukisikia tuna michango ile wekeza. Siku moja utafurahi, utasema asante kwa Baba Robert, kwa sababu nimekuwa hivi nilivyo kwa sababu nilifundishwa na mwalimu. Lakini ukiwa unafika kanisa hutaki kutoa, unakaa tu mwenyewe, hela yote unayokusanya madola ni kula tu, unakula unavaa, tangu ule na kuvaa umepata nini? Mavyakula mengine yamekuletea magonjwa, una sukari, umepoza kwa ajili ya kula tu. Mabaga, sio mapiza yamekuletea shida. Una unene kupindukia, inatokana na ulaji, una sukari ni ulaji. Kwa nini usiwekeze kwa Bwana? Unawekeza kwenye ndoa tu, nitakuwa mwenyekiti, nitalipa kiasi hiki, nitasaidia hiki, nitasaidia kile. Hizo hela hiyo ni mali ya udhalimu, unatumia kwa udhalimu. Wekeza kwa Bwana. Wekeza, sema nitalipa kiasi hiki, kama ina gharama kiasi gani, yote ni ya kwangu. Ukifanya kazi na Kanani, nataka nikwambie unanitazama, utabarikiwa na Bwana. Siku moja utakumbuka maneno ya Bishop. Ni hiari yako, mimi sikulazimishi, mimi natwanga nachanja mbuga tu. Aliye tayari tutaenda, asiye tayari kaa na hela yako. Neno linakujia na kufundisha bure, hakuna gharama unayolipa. Uko Sweden, uko Canada, uko USA, uko state ya Tennessee, California, Carolina, uko Alaska, uko wapi, utasikia neno bure linakufikia mezani pako. Una tune tu Robert TV Tanzania, free of charge. Ukiwa rohoni utachanga, ukiwa mwilini kaa na hela yako. Mimi nitachapa kazi katika jina la Yesu. Lakini ni washukuru wachache ambao akili zao zimefunguka kabisa. Wanasema kila kinachofanyika sisi ni Wakanani, tutafanya na kanisa hilo, tuko pamoja. Mchungaji, baba, unalo kanisa kubwa huko Amerika, unalo kanisa kubwa duniani. Yule mama aliponidai zile hela alizokosea dola 450, sijafika hata nyumbani baada ya ibada, mtu mmoja anaitwa, labda nimtaje kwa bahati mbaya sana, anaitwa Emmanuel. Alisema, baba, nimeumizwa sana na ile deni, naomba huyu mama nimlipe sasa hivi. Akajitokeza mama mmoja, watu kadhaa, siwezi kuwataja wote, nimetoa tu hiyo sample, lakini wako wengi walisema tumeumizwa sana, tunaomba tulipe hilo deni. Wametokeza watu kadhaa kulipa deni hilo. Kwa hiyo Bishop Robert, nasikia fahari kwamba nimezaa watoto wengi, sipati shida tena. Nao wafasi na ni wanafunzi kweli. Mmoja ametoka Uingereza amesema mimi nitalilipa hata kama sina hela sasa. Ninaweka ahadi hata kama mtu mmoja atalilipa na mimi nataka nilipe pia. Anatoka mama mmoja kule Kentucky anasema hata kama mtu atalilipa mimi naahidi nitalipa pia. Akatokeza mmoja anatoka Canada akasema mimi nitalipa hata kama kuna mtu amelilipa, lakini kwa kuwa nimesikia hivi, nimesikia uchungu, kazi imeshaenda, ilikuwa ni kazi ya Bwana, kazi imeshafanyika, mimi ninasikia uchungu, mimi nitalipa. Hata ukimwambia nimeshalipa, anasema nitafanya nini? Nitalipa. Nicholas atalipa. Kwa hiyo nitalipa hata kama itafanya kazi nyingine, ifanye kazi. Yes, hao ni wanafunzi wazuri, makofi kwa ajili yao. Na hawa ni Wakanaani wenzetu, wana uchungu sawa sawa na sisi hapa, wanajitoa sawa sawa na sisi hapa, wanaomba sawa sawa na sisi hapa, wanamuinua mchungaji Robert kwenye maombi sawa sawa na sisi hapa. Washirika wote wanaosikia kutoka Saudia, mama mmoja anaitwa Asile, huyu mama sitamsahau. Saudia, nchi ya Kiarabu. Ametoa mshahara wake wote. Hebu piga makofi juu ya watu hawa.
Amen. Hawa ni watu wa thamani sana. Ni kanisa la Kanani. Kwa hiyo Kanani haiko hapa tu, iko Mbeya, iko Songwe, iko Arusha, iko Moshi. Mtu mmoja Arusha anatazama vipindi, alipoona mchungaji wangu akasema, naomba kama unaenda kwa Bishop Robert mwambie mimi ni mwanae, naomba umpelekee maji ya kunywa. Akampa hela inifikie huko. Na hivi naandaa ziara Tanga, nitaenda Kilindi, nitaenda Tanga mjini, nitaenda Moshi, nitarudi Arusha. Piga makofi, piga makofi mbele za Bwana. Katika jina la Yesu. Tuna watoto wengi sana Songwe, wapi. Kanani ni mti mkubwa. Ukichokoza hapa, huyo atakulipa. Ukifanya hivi, huyo atachangia. Ni kanisa kubwa. Wanangu wote mnaonitazama na kunisikia kwa radio, kwa Facebook, kwa YouTube, mbarikiwe na Yesu. Wanangu wote mnaonisikia mkiwa hapa, mbarikiwe na Yesu. Wanangu mnaonisikia mkiwa Nshamba, Muleba, mkiwa Kamachumu, Mbunda, mkiwa Nyakibimbili, mkiwa Katoro, mkiwa Bunazi, mkiwa Mutukura, Nkerenge, mkiwa maeneo ni mengi sana, siwezi kukimaliza yote. Mbarikiwe na Bwana. Mwisho, msiende kwa manabii wa mtoke, watawatesa. Mtu akikosa nguvu ya Mungu, unaona hapa sisi tunaomba kidogo tu, wachawi wanaacha kabisa uchawi na wanaeleza mambo yao. Na semina hii tutawaita mbele wachawi wote na watakuja. Tutawaombea watu hapo, watapona. Unapona completely, wala utasahau kabisa habari ya magonjwa. Watapona. Wale wakikosa nguvu ya Mungu wanatafuta nguvu ya Mungu kwa kwenda kuzimu, kuingia mikataba na adui. Mwisho wake wanatumia maji badala ya jina la, wanatumia maji eti lisaidie ni jina la Yesu. Mafuta, sabuni, chumvi. Wengine hufika mahali kupiga waumini na fimbo, kwamba watu tunamshughulikia pepo, lakini anakuumiza. Ni kukosa nguvu ya Mungu. Hebu njoo mtu mmoja hapa aliyeumizwa na manabii hawa na wachungaji hawa, akapigwa fimbo. Njoo upande hapa. Huyu ameenda kwa manabii hawa, amecharazwa fimbo mpaka alama. Alama ipo haipo? Hebu vua tuone. Kamera uchukue alama ili watu walioko nje na wao waone viboko vya wachungaji hawa. Haya, angalia alama hizi. Hizi zote ni viboko hivi vya kukwenda kuombewa, badala ya maombi anapigwa fimbo mpaka damu zinamtoka, anabidi akauguze majeraha. Anauliza, anasema tunapiga pepo, kumbe wanapiga mtu. Haya, asante sana. Subiri hapa kidogo. Ameenda kwa hawa. Wanakosa nguvu ya Mungu, wanaanza vituko, mara udongo, mara wanaruka juu, mara vituko tu. Huwezi kukaa chini ukajifunza hivi neno ni kama ulivyokaa. Utasikia brrrr, Bwana ameniambia, brrrr, kelele kelele tu, fujo tu, vurugu tu. Hakuna kukaa chini kujifunza hatua kwa hatua, ni fujo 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 fujo. Mwisho akitoka humo viboko. Tero mwana wa Mungu. Hebu tuambie bwana, ilikuwaje kwa ufupi?
Shalom wateule wa Mungu. Shalom kanisa. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa kibali cha kusimama mahali hapa. Maana mimi nilikuwa kama nitapata kibali cha kuja mahali hapa. Mimi ya kwangu ni mafupi.
Mimi kwa jina naitwa Cedric Ruben. Kwangu kwetu nyumbani ni Kanywamagana kule kwa mchungaji Philbert. Mimi nilitoa kiwanja nikawapa washirika wa ION Pentecost. Nilikuwa mzee wa kanisa kipindi cha miaka 9. Lakini kwenye ulokole nimemaliza miaka 12. Sasa baada ya hapo mke wangu aliaga dunia. Ana kipindi cha miaka 4. Nikawa nimeendelea kuwalea watoto. Hatimaye nikawa nimevamiwa. Baada ya kuvamiwa nikaenda kanisani ili waniombee. Nikamwambia mchungaji, waite wana maombi ili kadiri tunavyofanya waniombee. Akasema kukuombea? Akasema kaa hapo. Nikashinda kanisani siku ya kwanza, siku ya pili akanishika tu, alafu akasema rudi, kwa sababu kanisa liko kwangu karibu na hapo kwenye nani sheli hapo.
Sheri.
Basi muda si mrefu nikarudi. Niliporudi akawaambia wale wanawaita wa mashemasi, akasema huyu ni kichaa, akasema ana mapepo. Akanishika, walitangulia tu wakaniramba mweleka. Akachukua fimbo jamaa akanitandika. Lakini baada ya hapo kweli na mimi kwanza Mathayo 7 siwezi kuhukumu. Walikuwa wanatuambia kwamba hapa kwa Kanani eti kuna nyoka. Shalom wateule wa Bwana. Shalom kanisa. Nawapenda kanisa. Basi. Kwa hiyo hivyo nilikuwa ninaogopa na mimi, maana kule kwa mchungaji Philbert ni karibu na kwangu.
Ngoja kidogo. Kwa hiyo nakwambia usije hapa kuna pepo.
Kule kwa mchungaji Philbert ndo nilikuwa ninataka kwenda.
Okay, unatakiwa uende kwa kanisa letu pale la Kanani.
Wanasema kwamba kuna nyoka, yani wanaeneza maneno mabaya. Basi baada ya kupata hayo,
Ukaenda kwa hao wachungaji.
mchungaji Philbert akasema,
Ngoja kidogo. Ukaenda kwa hao wachungaji wakakutandika.
nilikaa nao, nilikuwa nasali nao kipindi cha miaka 9.
Walikupiga nguo wamekuvua au ilikuwaje?
Yaani walinikamata wakanitoa shati. Walinipiga nikiwa nimevaa bukta, nikiwa uchi.
I say, viboko tu.
Viboko nilitandikwa. Sasa ikabidi nichomoke niende Kanani.
Haya.
Nikasema Mungu aliye juu, naenda kuiangalia ile nyoka ambayo iko kwenye kanisa la Kanani. Nilimkuta mama mchungaji, yule mchungaji Philbert alikuwa Iringa. Akunigusa, ila alisema pokea uponyaji. Nikapokea kweli. Shalom kanisa. Nikapokea. Saizi nina kipindi cha miezi 6 pale kanisani. Na hapa nilishawahi kuja. Mtumishi Mraki ananifahamu. Na mama mmoja hapo, dada huyo mtendakazi hapo. Basi sijasikia kitu chochote. Tinkaulira gambe bongo munye. Anga tinkabonaga kintu kiona kionenjo kaziba birembagamba na size ndazigire zirabuzire. Ninsima Katonda aliyeki. Ndio maana nimekuja hapa kushukuru na nitaendelea kushukuru. Asante, namshukuru Mungu ambaye amenipa kibali kufika mahali hapa.
Makofi, makofi, makofi mbele za Bwana. Piga makofi. Katika jina la Yesu. Amepona kwa kanisa la Kanani Kanywamagana. Askofu wetu kule akumwekea mikono, alisema pokea kwa jina la. Ukienda kwenye makanisa ya Kanani, uwe Bushangaro, uwe wapi, uwe wapi, nguvu ya Mungu iko. Inaanza hapa inatiririka mpaka huko chini. Mpaka kwa watendakazi hapa ipo, hata ukikanyaga tu hapo unapokea. Hajawahi anasema mwishoni hapa hajawahi kusikia mjusi wala chochote, ila anasema Ameingia, anasemaje mwishoni? Iyo, alikuja Kanani sasa, alikuja kwa viboko Kanani, alikuwa anatishwa kwamba usiende kule, kuna nyoka, kuna Freemason, yule mchungaji atokane na Mungu. Lakini baada ya kumkuta ya viboko akalazimika kuja atazame hiyo nyoka. Akuona nyoka, anasema mwishoni hapa, ila nimeona, nimepona tu moja kwa moja katika jina la Yesu. Haya. Bwana,
Mwisho mimi ni mgane, lakini mbali na hayo mimi sina cha kumpa Mungu, ila nitamtumikia. Napiga magoti mbele zake. Napiga magoti.
Weka mikono yako juu nikuombee. Weka mikono yako juu ukiwa umepiga magoti nikuombee. Weka juu. Baba, asante kwa wito wa baba huyu. Ametoka kwenye gereza la shetani, anakuja kukutumikia. Mbariki, mfanye atumike, amalize maisha yake kwa utumishi. Kila anayemlani, anayembariki, aende kuwa kiongozi wa section wa kanisa la nyumbani, wa zone. Akitumika katika ofisi ya Mungu, iko fahari kumtumikia Mungu. Yesu akubariki, akupe haja ya moyo wako. Wamehubiri na mimi hapa leo. Amen. Wamehubiri na mimi hapa leo. Safi sana. Na kwenye semina hii tutajifunza hivi. Tutaacha shughuli zetu, kaa chini hivi. Ama unalala, una njaa, lakini umeshakula mavyakula hayo, hayana faida yote. Kaa chini usikie neno hivi. Bwana akubariki. Your wish are granted. Unaweza ukaenda. Sikiliza. Ninapomaliza, hapo ndio nimemaliza. Sijaenda kwenye maandiko, muda umenikimbia. Lakini nikupe maandiko tu utasoma. Ukichukuliwa mateka utaenda mateka. Tunaona kwa mfano Yesu alipaa juu. Alipopaa juu alichukua mateka akatupa vipawa. Ningekuwa na muda tungeenda tena kufafanua huko. Lakini Biblia inasema katika Wakolosai pia, usichukuliwe mateka kwa elimu ya mtu anayejiingiza kwenye ndoto na maono. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo kwamba wanawake wajinga kwenye kanisa huchukuliwa mateka. Labda kwa sababu muda sio rafiki, nikupe maandiko utayasoma kwa muda wako. Muda utoshi, ningeenda tena kwenye ufafanuzi tungekesha. Angalia kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 8, Wakolosai 28, amini Wakolosai 2:8, Wakolosai 2:8, Timotheo wa pili 3:6. La, kwa sasa tuangalie Kolosai 2:8. Wakolosai 2:8. Biblia inasema hivi, mstari wa 8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na kwa madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Na ninyi mmekamilika katika yeye aliye kichwa na enzi yote na mamlaka. Mwili wa nyama, amini, mstari wa ngapi? Katika yeye mmetimilishwa ama mmetailiwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Mmezikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye, kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yetu, akisha kuifuta Ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Amen. Mstari wa 16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Amen. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono. Sikiliza, akijitia katika maono yake. Watu wengi wenye maono mnahitaji kuwaangalia sana. Wana maono ya kwao tu, wanamsingizia Bwana amenituma, Yesu ameniambia, Yesu amenionyesha, lakini Mungu hayumo. Aha. Mstari wa 18, mtu asiwanyang'anye thawabu yenu au wokovu wenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kwa kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure. Mimi ni nabii, mimi ninaona, anajivuna bure kwa akili zake za kimwili, wala akishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote uliruzukiwa na kuungamanishwa na viungo na mishipi ukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Mjihadhari, angalieni mtu asiwafanye mateka. Angalieni watu wanaojiingiza kwenye maono. Mungu kanionyesha, niko mlimani, Bwana amenionyesha. Mchukue tahadhari. Mimi ya kwangu ni kusema tu, kama utakuwa Mungu amekutoa kwenye mateka hayo, toka upesi. Ukianza kusubiri subiri, watakujia tena wakufunge, wakuongezee minyororo. Bwana atusaidie. Hapo ulipo simama juu. Nimepewa mamlaka ya kugena nyoka, mamlaka yake shetani imeshi.
Nyagange na nyoka, mamlaka yake shetani, mmeshindwa, tumepewa, tumempewa.
Hatujaimba bado. Unataka upige makofi huko. Unaona huyu mzee aliyetoka hapa alikuwa anajaribu kuamsha mshangilie, lakini mmelala. Alikuwa anaona kama mnalala vile. Ndio maana alikuwa anasema kwa nguvu, alafu huko namna hii. Inawezekana ni fatiki mlio nayo ama ni uchovu wa hapa na pale, lakini hatujaimba bado. Tunamtumikia Kaisari huko, hapa ni kanisani, kila mtu afanye wajibu wake. Alhamisi wiki hii tunakutana wote toka asubuhi. Ufunge uje hapa ukate kuni hizo, zipango vizuri, ulete nyasi, wote tunakuwa hapa jioni ibada. Lakini toka asubuhi tunakuwa hapa. Hiyo siku nzima ni ya Bwana pia. Mfalme anaweza kutangaza kwamba siku ya kesho hatutaenda makazini. Sikukuu, si wote mnafuata? Basi na mimi kama mwakilishi wa Mungu, Alhamisi tuweko hapa wote. Mwenye unakuja na chakula chako cha upendo, alafu unakila mwenyewe hapa. Amen. Kwa hiyo tutakuwa hapa. Lakini vile vile nimefurahi Mama Ngaisa yuko wapi? Hebu njoo hapa. Njoo. Tumepewa mamlaka kukanyaga nge na nyoka, mamlaka yake shetani imeshindwa, tumepewa
Tumepewa mamlaka kukanyaga nge na nyoka, mamlaka yake shetani yameshindwa.
mamlaka yake. Huyu amenifurahisha kitu kimoja, sio mara moja, sio mara mbili. Kongamano kama hili ameona, hahitaji kuambiwa, ameleta kilo 25 za mchele. Kwamba alifanya hivi kongamano la juzi na lile na lile na leo tena akafanya. Kwa hiyo imekuwa tabia yake. Sasa ametupa chachu, amekuwa kielelezo kizuri. Atufanye na sisi tuwaze kongamano kama usingoje mchungaji aseme. Mwenye ng'ombe, mwenye mbuzi, mwenye mchele, tunatakiwa sisi tuwakaribishe wale. Tuwakaribishe wale waje kwetu wale kwa kuchangia na kutoa mali zetu. Wakati wa utumishi ndio huu. Kwa hiyo kwa sempo hii na kutaka na wewe unanitazama kwa TV ufanye kama huyu. Nifurahi mtu mmoja ananitumia WhatsApp voice, ananiambia nilitaka ninunue ng'ombe wa sherehe ya kwa ajili ya semina, niulize mchele kiasi gani, lakini ulitufundisha kwamba kazi yetu ni unaweza ukaleta mawe wakati inahitajika simenti. Alisikia lile somo kwamba usitoe ukapanga we kwamba nifanye hiki, we lete hela. Kuhani ama mchungaji wa kanisa atajua kipi kina kipaumbele. Unaweza ukatoa viti, sema inuliwe viti, hatuwezi kununua viti wakati jengo halijajengwa, halina milango. Kwa ile hela tuna allocate sehemu nyingine, tunafanya reallocation, tunatoa hapa na kuipeleka. Lakini wewe unasema hii hela iende ninunue viti. Sisi tunaangalia tunahitaji viti au tunahitaji milango. Kwa unakuta tunanunua nini? Alafu na viti wewe uvione. Ni vizuri tu ukatoa, alafu sisi tukaona nini kifanyike. Unaweza ukasema nimewaletea simenti ama mawe wakati sisi tunahitaji chokaa au rangi. Kwa hiyo utakuta ile mzigo wako utakaa pale hauna kazi. Kwa mfano tuletee kuni wakati tumemaliza ni semina, zitakaa tu. Amen. Lakini ukileta kuni wakati mwafaka ni sahihi. Kwa hiyo ni vizuri wewe ukaleta pesa yako alafu sisi tukajua iende wapi kwa wakati gani. Huyu mama nimshukuru sana, amekuwa na busara na mfuatiliaji mzuri wa vipindi hivi. Sasa wewe ulioko hapo naye nisikia, tuwe kama huyu mama. Sasa hizi tunakutana kwenye zoni. Mara nikisema nipange hapa mtanichelewesha, mtanyanyuka upesi. Mngekuwa mna kanuni ya kukimbia tu, mimi kilo 100, mimi kilo 500, wote ningewapitisha hapa.
Kwa mchaka mchaka, mimi 100 mchungaji. Ninakuwekea mic tu, mimi 200. Lakini nikiwaita hapa mtachelewa kuja huku. Mtakaa chini, mtaanza si mjomba, shangazi. Sasa rais, twende kwenye zoni. Kazi inamfuata na lile jambo atakaloliweka liwe jepesi machoni pake. Pokea katika jina la Yesu. Ndani yake aseme ni wajibu wangu kuwalisha watu wa Mungu. Napowalisha hawa namlisha Yesu. Asante kwa maana roho ya shetani ishindwe, roho ya Kaini ishindwe, bali roho ya Mshunami ifanye kazi kwa mama huyu, kwa baba huyu, katika jina la Yesu. Roho ya Mariamu na Magdalena ifanye kazi ndani ya watu hawa katika jina la Yesu. Roho ya Yuda ishindwe. Amen.